Asante Mungu wetu kwa umbali huu ambao umetufikisha Bwana. Ni kweli wimbo unatuambia ya kwamba tusikie wakati ambapo unapotuita, maana unatuita na kusudi lililo njema katika maisha yetu Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu katika kila jambo. Tulipokuwa tunaanza ibada ya leo masaa ya asubuhi Bwana, tuliweza kuliita jina lako Bwana, hakika na ukatuwezesha katika ratiba yote Bwana Mungu umeonekana Jehova. Tunachukua nafasi na kusema asante, asante Bwana. Wacha sifa na utukufu zikakurudia ukiwa mbinguni kwa kutuonekania kuona kilele chema. Baba, ni asante kwa kila mmoja ametumika kwa njia moja au nyingine Bwana. Ukatuwezesha Bwana katika kila hatua kuona baraka zako Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwema mfalme. Tazama wakati huu Jehova, tunaenda kufumukana na kuelekea manyumbani. Jehova Nisi, tunakuomba ukatushike mkono katika jina la Yesu, ili Mungu ukatulinde Bwana, na tukawa na kipindi chema Baba mfalme katikati ya wiki yote Bwana. Tuone Bwana ukitukutanisha mahali hapa siku ya Jumatano na Jumamosi Bwana, kwa upendo wako mfalme. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova. Tunaendelea Baba Mungu kuomba kwa ajili ya vikundi Bwana vya kanisa hili, tukijua ya kwamba neno lako Bwana ndio litatufanya tusimame Bwana. Wacha tukazidi Baba mfalme kupenda Jehova Nisi neno lako. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Maana kila chochote tutakachokuomba Bwana unasema iwapo tutakuwa na imani Bwana utatuwezesha katika jina la Yesu. Tuwezeshe Bwana kupenda neno lako, ili nalo Bwana ikaweze kuzaa matunda mema ndani ya maisha yetu Bwana. Asante maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu Baba yetu na Mungu wetu. Tutaenda Baba mfalme kuwa na vikundi mikononi mwako, ninaomba Jehova Nisi, yale tutakayonena kuzungumza Bwana Mungu yakaweze kuzaa matunda katika jina la Yesu. Maana tunaona Baba tuko chini, ukaweze kutuinua katika jina la Yesu, ili na kazi yako e mfalme ikaweze kusonga mbele Bwana. Watoto wetu kwa mikononi mwako tunaweka Bwana, wanapoenda kuanza masomo siku ya kesho Bwana, safari zao za asubuhi na jioni Bwana zikabarikiwe nawe Bwana. Malaika wako Mungu wasiwaachilie popote pale Bwana, bali wakawatangulia katika makao yote Bwana mfalme wa amani. Wapendwa wako Bwana Jehova Nisi, makazini, biasharani Bwana, mikononi mwako tunaweka Bwana, ukaweze kufungua milango na ukabariki kazi ya kila mmoja katika jina la Yesu. Asante Bwana, ukatuwezeshe Bwana. Wenda kuna wengine Bwana mfalme wamepanga kesho ni siku ya kuamka na kwenda kutafuta kazi. Ninakuomba Bwana ukaweze kutangulia, ukafungue milango hiyo katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, nikiomba hata kwa ajili ya watoto wa wapendwa wako ambao Bwana Mungu wameweza kutoweka tangu jana manyumbani, tunakuomba Bwana Mungu salama wako ukawe pamoja na wao, na Mungu ukawalinda na ukawahifadhi Bwana. Na tutakaposikia habari kwamba Jehova Nisi wako salama Jehova Nisi, nasi tutaendelea kulimidi na kulitukuza jina lako Bwana. Kisha Baba tutaendelea kusema shukurani kwako Jehova, maana wewe ni mwaminifu katika kila jambo. Baba, ni asante kwa sababu utaenda kujidhihirisha na utukufu wako Baba Mungu utazidi kuwa mkuu. Pokea sifa ukiwa mbinguni Bwana. Kuna uwezekano Bwana katika ibada yote tumefanya mengine yakawa chukizo machoni pako. Ninakuomba Bwana ukatusamehe na ukatutakase, ili ibada hii ikakubalike machoni pako Bwana. Neno lako Bwana tukaweze kuenenda na kuitafakari Bwana usiku na mchana, ili ikaweze kusimamisha imani yetu ya mfalme wa amani. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Linda maisha yetu ya kiroho Bwana, linda maisha yetu Baba mfalme ya kila siku, kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante Jehova, maana utaenda kututendea sawa sawa na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Asanteni, tuko uhuru kugawanyika. Wamama watabaki mahali hapa ndani, wanarika wataenda kile chumba cha Sunday school mahali pale, kisha wazee mnajua mahali penu, sio pale jikoni, lakini hapo ofisini. Asanteni, Mungu akaweze kuwabariki.